Anazunguka sana na ana tabia mdomo wake kuchafuka, lazima akaupanguse. Atapata maji atakwenda kunywa, ataukosha, atapata majani ataupangusa. Paka ana umaridadi fulani hivi wa kusafisha mdomo kila wakati, hapendi mdomo wake uwe mchafu. Kwa hivyo paka akitoka tu, hata kama kala vumba hapa, akitoka tu baada ya nusu saa akirudi vumba hana tena. Ule mdomo kisha usafisha kwa jambo lolote lile, atakwenda kusugua japo kwenye majani. Kwa hivyo paka akitia mdomo kwenye maji, hatusemi maji yale ni najisi, kwa sababu tabia ya paka hapendi kubaki na uchafu mdomoni. Tumefahamiana? Na kwa hivyo kule kutoka kwake na kuzunguka paka ndo kujisafisha kwake kule. Na wewe hata ukimchunguza anapojisaidia haja kubwa, paka anatanua miguu sana, halafu anajibena kweli kweli. Kwa hivyo mzigo anautoa kwenye ile ile njia ajitapakaze, anashusha vizuri, halafu akimaliza anatafuta mchanga popote, anasogeza sogeza, anafukia fukia. Na ndio maana paka anayefugwa penye saruji simenti hivi atakuletea tabu, kwa sababu anataka pa kujisaidia lazima pa pana mchanga au pana shimo. Anachimba. Kwa hivyo waliochunguza maisha ya wanyama wanamuona paka yuko kwenye usafi zaidi kuliko wanyama wengine. Kwa hivyo amefaa kuwa paka awe twara. Katika dini ya Kiyahudi, nafikiri sijui mpaka leo, wao paka ni najisi. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiangalia ile, na kwa sababu Mayahudi walitangulia kukaa Madina na watu wa Madina walijenga tabia ya kumuona paka naye ni najisi, ilikuwa tabu kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innaha laysat binajis, innaha min atawafina alaykum atawafat. Utaiona hadithi huyo si najisi, ni katika wanyama wanaozunguka na nyinyi kila wakati. Akinajisika itakuwa hatari kweli kweli. Kama vile kuku akiambiwa ni najisi, mbuzi aambiwe ni najisi, bata aambiwe najisi, ng'ombe aambiwe najisi, washamba wataishi vipi? Nimefika mimi kuna sehemu Tanzania hii mtu analala na mbuzi mahala pamoja. Wengine walala chini ya mvungu mbuzi, wengine pale pale kitandani anapolala yeye, wengine kwenye mkeka hapo hapo na mbuzi anajibwaga hapo hapo mpaka asubuhi. Wanaamshana sasa. Akiamka bwana mkubwa anamwambia mbuzi yako umekucha. Sasa unafikiri ukihukumu mbuzi kuwa ni najisi balaa lake litakuwa dogo? Kuna watu nyumba yao ndio hiyo na kuku analala humo humo chumbani. Kwa kuku, mbuzi, paka, ng'ombe hawa si najisi.